Serikali ya Kenya, mimi nimetembea junior secondary zote kwa hii East na nimetembea baadhi ya mashule ya kibinafsi. Mashule ya binafsi picked up and they are continuing. Our junior secondary grade 7 has not picked up learning as we talk right now. And therefore I call upon the President of the Republic of Kenya to listen to the Kenyans. You campaigned saying utatoa CBC. Can you live to your promise so that parents don't suffer? Admission 1800, uniform, yaani mtoto wa 8 ana kinyasa, wa class 7 ana tai. Hii ni confusion gani tunatafuta? Magoha was the one with the password of CBC, but God called him. So there is nobody who has the password for CBC. Let us go back and readjust ourselves and move forward. Kwa sababu mimi nilikuwa nikiona maneno yangu nataka watoto wengine wapite ili wangu pia apite ndani yao. So your work as a class representative is to ensure that your class is doing better. Your work is to pay fees first so that you can tell other parents to pay fees. Kama umechaguliwa ili ujifiche usilipe fees, you resign now so that another person takes over to lead that class. Mimi najua if you are a problem, if you are a drunkard, you don't talk about alcohol. If you are adulterous, you don't talk about adultery. So if you are not paying fees as a parent representative, then you have no business to be telling people to pay fees. Sasa mimi nataka kusema jiangalie wewe mwenyewe, you must pay first, then let other people pay so that you don't have fees in arrears. Wazazi wapendwa, kuna kitu kizuri chenye mimi nimeona kufunza watoto. Na juzi mimi nimepeleka baba hospitali, nimemshika mkono. Then something hit into my mind that I am only paying what my father used to do. Baba yangu pia alinipeleka hospitali, akanipeleka shule. Na life is a circle. Tutafika pahali penye watoto wana take over to do what we did for them. Kama huwapeleki shule, utaozea kwa kitanda kwa sababu huwezi pelekwa hospitali. And you will not be blaming anybody. Shida itakuwa wewe, you never invested in your children.
Tuwajibike, tuzingatie mambo muhimu, tusaidie watoto wetu, maana hao watoto watatufaa kesho. Hakuna kitu mzuri kama masomo.